Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wanawake wana fursa zaidi katika sanaa ya ushairi na wakichangamkia fursa wana nafasi ya kupata mafanikio zaidi. Ni kauli ya mgani mashairi Hellen Bulugu kutoka Tanzania.
Mwanamke ni kusimama wakati dunia imeanguka, ni kukimbia wakati ndio kwanza unaanza kutambaa. Mwanamke ni kufuta machozi na kutabasamu.
Leo mashinani tunakwenda nchini Malawi kumulika vijana na afya ya uzazi. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2022, siku ya ushairi kimataifa, na kukaribisha tuwe sote. Na leo katika mada kwa kina tutazungumza na mgani mashairi kutoka nchini Tanzania ambaye ana habari njema kwa wale wenye nia ya kugani mashairi. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Wanawake na wasichana wanaendelea kuishi maisha ya jehanamu nchini Sudani Kusini kutokana na unyanyasaji na ukatili ukiwemo wa kingono unaofanywa na makundi yote yenye silaha katika mzozo unaoendelea nchini humo, imesema ripoti mpya iliyotolewa hii leo na Tume ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ubakaji ulioenea mara nyingi hufanyika kama sehemu ya mbinu za kijeshi ambazo viongozi wa serikali na kijeshi wanawajibika ama kutokana na kushindwa kwao kuzuia vitendo hivi au kwa kushindwa kwao kuwaadhibu waliohusika. Yasmina Suka, mwenyekiti wa tume hiyo, amesema inachukiza na haikubaliki kabisa kwamba miili ya wanawake inatumiwa kiholela katika kiwango hiki kama mbinu za kivita. Hatua za haraka na zinazoweza kukomesha ukatili huu kutoka kwa mamlaka zimechelewa mno, na wanaume wa Sudani Kusini ni lazima wakome kuchukulia miili ya wanawake kama chombo cha kumilikiwa, kudhibitiwa na kunyanyaswa. Ripoti hiyo inatokana na mahojiano yaliyofanywa na waathirika na mashahidi kwa miaka kadhaa. Misitu bora ni muhimu kwa ajili ya watu na sayari dunia, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu hii leo. Ameongeza kuwa misitu inafanya kazi kama vichungi vya asili kutoa hewa safi na maji na ni maskani ya bioanuwai. Pia inasaidia kudhibiti hali ya hewa kwa kushawishi mifumo ya mvua, kupooza maeneo ya mijini dhidi ya hali ya joto na kunyonya theluthi moja ya gesi chafuzi. Siku ya kimataifa ya misitu huadhimishwa kila mwaka tarehe 21 Machi kwa lengo la kukumbusha kila mtu kwamba usimamizi endelevu wa misitu na rasilimali zake ni muhimu katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuchangia ustawi wa kizazi cha sasa na kijacho. Na kongamano la tisa la maji duniani limefunguliwa hii leo mjini Dakar, Senegal, kwa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa niaba ya UN Water kuzindua ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo ya maji duniani iliyopewa jina Maji ya Chini ya Ardhi, Kufanya Visivyoonekana Vionekane. Waandishi wa ripoti hiyo wanatoa wito kwa mataifa kujitolea kuandaa sera madhubuti na bora za usimamizi na umiliki wa maji ya ardhini ili kushughulikia majanga ya sasa na yajayo ya maji kote duniani. Ripoti pia inasema maji ya chini ya ardhi kwa sasa yanatoa nusu ya kiasi cha maji yanayotolewa kwa matumizi ya nyumbani kwa mamilioni ya watu duniani, ikiwa ni pamoja na maji ya kunywa kwa watu wengi wa vijijini ambao hawapati maji yao kupitia mifumo ya usambazaji wa umma au ya binafsi, na karibu asilimia 25 ya maji yote yanayotumika kwa umwagiliaji. Duniani kote matumizi ya maji yanakadiriwa kuongezeka kwa takribani asilimia 1 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 30 ijayo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi, na punde tutaelekea mashinani nchini Malawi. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Hapa utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo ni siku ya ushairi duniani, ikiwa ni siku iliyotengwa mahususi na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa ajili ya kuwaenzi washairi, kutangaza sanaa ya ushairi, kukuza usomaji wa mashairi, uandishi, ufundishaji na kuinua mwonekano wa mashairi kwa ujumla, hususan kupitia katika vyombo vya habari. Katika kuwatangaza washairi, Mary Kabora wa kituo cha mawasiliano cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam, Tanzania, ametuandalia mada kwa kina ya leo, ambapo amefanya mazungumzo na msanii wa mashairi Hellen Bulugu ambaye kwa miaka hivi karibuni amekuwa maarufu nchini humo Tanzania kwa mashairi yake yanayogusa changamoto za jamii, hususan masuala ya wanawake na mabadiliko ya tabia nchi. Kwako Mary Kabora.
Kuwa mwanamke ni kazi ngumu. Ni ngumu kama ugumu wa maisha, ni ngumu kama kupasua miamba bila baruti, kama tu kuvuta tani 9 na una kilo 6, ni kuliamuru jua lirudi madaraja 10 nyuma. Si unajua inahitaji muujiza.
Hii siku ya kimataifa ya ushairi ina maana gani kwako?
Ni kwamba tunaweza kutambulika kama washairi kwa upande wa ubunifu, kwa maana ya kuandika ushairi. Tunaweza kujionesha kwamba sisi ni kina nani na tunafanya kazi gani kwenye upande huo wa ushairi. Kwa hiyo kupata siku ina maana mmeonekana, mnafanya kitu kizuri, ndio maana mnaweza kusherekewa. Yeah.
Katika kazi yako ya ushairi ulikutana na changamoto gani na tueleze umewezaje kukabiliana nazo?
Changamoto kwenye upande wa sanaa kiujumla zote zinafanana. Haijalishi unachora, unachonga vinyago, unaimba, una dance, unafanya nini, zote changamoto zinafanana. Kwa maana ya kwamba haupewi support, wanakuangalia kwamba wewe naye ndo unataka kuwa kama kina fulani. Hizo zinakuwepo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo zote zinafanana, kutokuaminika, kutokupewa nafasi, kudharaulika ama kutokueleweka. Sana sana kwenye upande wa shairi, kutokueleweka unafanya nini. Mtu anajiuliza una rap, hicho ni nini? Yani unaongea, unaimba, yani haelewi, yani ndio nini sasa hicho unachokifanya. Kwa hiyo ni hivyo.
Kuna utofauti wowote wa fursa katika kazi zenu za kugani ushairi kati ya mwanamke na mwanaume?
Tofauti iliyopo ni kwamba wanawake mimi nahisi ndo tuna faida ama tunafaidika zaidi kwenye unapotokea kwenye mambo ya fursa, kwa sababu ndio wa kwanza kupewa nafasi ya kusikilizwa, ili kwa sababu unajua upande wa sanaa kiujumla wanawake bado tuko nyuma, hata kwenye muziki, kwenye nini bado tuko nyuma. Kwa hiyo fursa zinapotoka, ikiwa mwanamke atajionesha akaonekana, basi inaweza kumfanya anapewa priority, anapewa ile nafasi ya kwanza kupewa hiyo nafasi kuliko mwanaume. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mwanamke anafaidika zaidi ama ana nafasi kubwa ya kufanikiwa zaidi kwenye fursa kuliko mwanaume.
Tueleze zipi fursa kwa wananchi wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wanapaswa kuzichangamkia?
Fursa kwenye miradi na kwenye NGOs, kwa sababu kuna kampeni nyingi sana ambazo zinahusu kuisaidia jamii kwenye mambo ya kuelimisha. Kwa hiyo fursa zilizopo ni kwenye hizi kampeni zinazotoka, huenda katika kusaidia wanyama, ile mauaji ya wanyama Ngorongoro ama wapi, lakini pia kuelimisha watoto wa kike mambo ya ukeketaji, elimu kwenye vijijini, hasa watoto wa kike wanakuwa wapate nafasi ya kusoma. Kwa hiyo hizi zote ni fursa za mtu kuweza kutumia, kwamba anaweza akaona namna moja ama nyingine jinsi gani anaweza kusaidia kwenye kuliongelea ama kwa mfano kama kwenye poems, kwa upande wangu mimi nitaongelea kuliandikia shairi kwamba niweze kusikika kwa upande wangu kama mshairi, lakini kwa mtu mwingine ambaye ni kama hivi media kuyaongelea hayo mambo, kuonyesha tatizo lililopo, wanamuziki wanaimba, wachoraji wanachora. Kwa hiyo fursa zipo katika upande huu.
Ushauri wako ni upi kwa wananchi katika siku hii ya ushairi kimataifa, hasa kwa wale ambao hawaelewi kazi yenu ya ushairi?
Ushauri, tupate tu nafasi ya kusikilizwa.
Yani ni hicho tu kwamba ukiona uweze kutoa hiyo nafasi, kutupatia hilo jukwaa tuweze kuonyesha zaidi, kwa sababu washairi wengi wako nyuma kwa sababu hatupati hilo jukwaa la kusikilizwa. Unafanya nini, unataka kuongea nini, ili kuweza kuonyesha kipaji. Kwa hiyo tukipewa hiyo nafasi tutaweza kuonyesha vikubwa zaidi.
Mwanamke ni kusimama wakati dunia imeanguka, ni kukimbia wakati ndio kwanza unaanza kutambaa. Mwanamke ni kufuta machozi na kutabasamu.
Shukrani sana Mary Kabora na kila la heri Hellen Bulugu kwa kazi yako ya usanii. Na sasa ni mashinani, nabisha hodi nchini Malawi kwake Esinat Robert wa kikundi cha vijana cha Malombe kinachosongesha masuala ya afya ya uzazi kwa vijana kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Esinat anaeleza huduma wanazopata na zinavyosaidia vijana wengine.
Tikabwera ku youth club kuno ngati ife achinyamata
Tunapokuja kwenye kilabu ya vijana, tunabadilishana ufahamu, stadi na kujadili changamoto zinazotukabili na jinsi ya kuzishughulikia. Tunapatiwa pia huduma za uzazi wa mpango. Binafsi sijawahi kuzitumia, lakini marafiki zangu wametumia na wananieleza kuwa hizo mbinu zinafanya kazi. Kuna wakati nachukua mipira ya kondomu kwa ajili ya rafiki zangu kijijini ambao hawahudhurii hivi vikao vya vijana. Hii inakuwa ushawishi kwao, kwani baadaye nao huja kwenye vilabu vya vijana.
Uja amabwera nkumadzajoyina nawo gulu lija kumatani nayenso nkumalandira.
Shukrani sana Esnat na zaidi ya yote UNICEF kwa kazi hii. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane tena kesho papa hapa. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile kwa jina hilo hilo Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.